2018 ndio nikijipata nikiwa ndani ya gospel, nikianza kuimba nyimbo za gospel, nikimtukuza Mungu.
Okay.
Lakini nilikuja na style nyingine tofauti kuliko wasanii wote wa injili nchini Kenya. All over the world, yani ulimwengu hii wote. Nilikuja na njia ya kugaragara kwa matope kumtukuza Mungu. Nilikuja na njia ya kupanda panda miti, sarakasi nyingi, drama nyingi kwa songs zangu zote.
Okay, huo ni mpango Mungu ndo alivyokuambia kwamba uje kwa mfumo huo?
Mimi najipata tu nikifanya hivyo, sio napanga. Mimi najipata nimefanya.
Okay, turudi nyuma kidogo. Manake kabla hujaanza gospel, umeimba kwa muziki wa kidunia wa secular music kwa muda gani?
Kutoka 2006 nilikuwa mtu wa mkono wa mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Ntururu Ogengo. Alafu ikafika 2010, 2010 ngaingia kwa mwanamuziki mwingine anaitwa Sagero Manipepe. Na yeye ni ya wa secular. Alafu 2012 ngaanza kujisimamia kwa secular. Nikaenda hapa mpaka 2019. Wakati nilimuuliza Mungu anipe kipawa, kitaweza kumfurahisha kwa maisha yake, anipe muda mrefu kwa kuishi kwa hii dunia.
Okay.
Ngajipata na
Okay, maanake ni kwamba tunajua mtu anapokuwa anabadilisha kuhama kwenye bongo flava, muziki wa kidunia kwenda kwenye gospel, huwa lazima ukutane na mapito fulani. Ukutana mapito yote kwenye safari yako ya muziki?
Nile nilikuwa naimba naumia, sipati pesa. Naenda kwa maserehe, silipwi. Sasa nafanyia vitu ya bure tu. Kwa mateso mbaya mbaya, tukuwa na nyumba. Sasa ngashindwa, sasa wacha niulize Mungu anipe kipawa kitaweza kumfurahisha na mimi nipate matunda.
Okay, maana hapa mtumishi ulikuwa tayari umeshaokoka wakati unaimba muziki wa kidunia?
Hapana. Nilibatizwa zamani nikiwa mtoto, lakini sikukata nauli ya kuokoka.
Okay. Maanake kuokoka rasmi 2018 ndo Mungu akakupa kipawa cha kumtumikia Mungu kwa staili hiyo.
Saa ile niliingia ngapata kumbe hapa ndio nilikuwa nafaa.
Okay, hongera. Mpaka sasa una single ngapi au una album tayari mtumishi wa Mungu?
Saa hii niko kama albamu 15.
Nyimbo 15.
Yaani nyimbo 15.
Nyimbo 15. Okay.
Ya gospel.
Sawa.
Ya gospel.
Nataka nijue huwa unatumia muda gani kuandaa wimbo wako mtumishi wa Mungu, kwa sababu nyimbo zako ziko na tofauti sana na nyimbo ambazo tumezizoea.
Mimi kwa mwezi na rekodi nyimbo mbili mpya. Kila mwezi ile inafika hivi lazima nilete nyimbo mbili kwa sababu ya kuweka kwa YouTube. Unajua YouTube inatakiwa ukae kila siku hapo. Sasa kwa sababu leo YouTube ndio inalipa kwa wasanii, inabidi niende after 2 weeks niende recording, after 2 weeks niende recording ili mafans wangu wote wanipromote kutoka nje Amerika huko, nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda, nchi ya Kenya, wasipoeke waendelee kunisupport kwa kuinua, kwa subscribe my channel.
Kwa hiyo muziki wako Muziki wako umekuwa maarufu zaidi mtandaoni kuliko kawaida, amini kuliko tunaposema kwamba labda kwenye jamii au wapi ambako unaona kabisa kwamba umepenya vizuri?
Hata sabuni. Mimi wakati imekuwa tofauti. Kwa nini? Unajua wasanii ni wengi tuko. Lazima utafute mbinu tofauti. Mwambie Mungu akupatie, yani akupee mbinu tofauti ya kuhubiri jina lake ili ujulikane haraka. Sasa hii ya kupita kwa matope, mimi nikifanya wakati mvua imenyesha, nikisikia kama hapo mvua imenyesha upande hii ya Tanzania, niitu kuruseti ama niitu sherehe hapo, lakini mvua inyeshe. Hiyo sherehe itakuwa excellent, itakuwa successful. Kwa sababu nikiona matope, hiyo ndio sasa kismati yangu.
Hiyo sherehe itaweza kuwa nzuri, watu wataweza kucheka, wengine wakisema tumebarikiwa.
Okay.
Kwa sababu vitu ile nafanya kwa matope sio ya kawaida.
Okay. Na kwa hiyo unatamani zaidi mvua ikinyesha ndo waalikwe?
Mvua ikinyesha sasa, kama hapa Kenya, wakati mvua imenyesha nasikia kila mahali wakipiga simu. Mara Nairobi, mara Mombasa, wanasema kuja mvua imenyesha huku, kuja fanya harusi fulani iko hapa. Kwa sababu wanajua nikikuja mvua ikinyesha, hiyo ni baraka kubwa sana na entertainment itakuwa sawa kabisa.
Okay. Natamani pia nifahamu, mara nyingi unavaa nguo ambazo sio nyeupe, yaani mara nyingi unakutana nguo za njano. Tungekuwa Mbeya au Tanzania tungesema we ni Mnyakyusa kabisa. Mavazi yako pia umekopi kutoka kwa Wanyakyusa kwa sababu style fulani unazozivaa kama ni watu wa Mbeya.
Hapana, hii style ililetwa na Oria, wa Oria. Wakaniambia nitafute style tofauti isifanane na wengine. Kwa sababu wakati nilikuja hapo Tanzania tukiwa na Kimwendo, alinitembeza hapo Mwanza kidogo kidogo. Nilipata hakuna nguo hapo iko tofauti ndaweza kushona kuliko ya hapa Kenya. Lakini hapa Nairobi, hapa Nairobi wako na nguo tofauti yenye inavutia watu haraka.
Okay.
Sasa I think mwezi ingine ikikuja nitaweza kubadilisha nguo mpya. Inakaa kama rinda ya mwanamke.
Okay, turudi hapo kwenye rinda ya mwanamke. Kuna wimbo fulani I think ule unasema haiwezekani used au sio huo? Umevaa gauni. Kwa nini? Ni tuseme ni Mungu anakuambia, nataka nijue sababu za kuvaa gauni kwenye mziki wa gospel, au kama ulivyosema kwamba unafanya drama kwenye injili pia, au ni moja ya kuattract watu? Nini hasa kipo nyuma?
Unajua nyimbo zangu iko gospel ndani ya comedy, yaani drama ndani yake, ndani kidogo kidogo ukiangalia. Gospel yangu iko na drama kidogo kidogo. Sasa hiyo rinda kama hiyo ya mwanamke, hiyo inaitwa comedy ndani ya gospel, comedy ndani ya gospel.
Okay. Kwa hiyo maana yake kwamba hakuna watu ambao wanaongea negative juu ya unachokifanya, labda kuvaa gauni?
Ni wengi wanaongea, wanasema haifai. Ni wengi wamesema umerukwa na akili ama umekunywa pombe wewe sasa. Na hiyo sio injili. Hiyo sio kuimba gospel. Sasa unataka kuruka mipaka.
Okay.
Kitu ya maana ni kupokea message ile inaimba ndani. Kuja vile uko, Mungu atakukubali.
Okay.
Atakupokea.
Okay, kwa hiyo hayo maneno hayakupi shida sana, hayakurudishi nyuma?
Hapana, hiyo sasa wakiongea hapo sasa ndio naona ninaendelea kutrend. Kwa sababu usipoongelewa opposite huwezi trend. Lazima uongewe opposite ndio endelee kutrend, kupea watu message.
Okay, ni wimbo upi ambao uliufanya ukakufanya utambulike zaidi?
Ni ile nasema, nimeonewa huruma juu ya msalaba. Kuja nikuonyeshe kitu ambao hujawahi kuona. Yenye inagaragara na nguo white kwa matope. Inasema nimekoka. Yesu kumbe ni mtamu kushinda watu wote. Kitu kama hiyo.
Okay, hongera sana.
Hiyo ndio wimbo ilifanya nikatrend zaidi.
Sawa. Miaka, tuseme miaka yako ni michache sana kwenye gospel, lakini tayari umeshapenya. Nataka nijue malipo yapi ambayo unayapata zaidi, kwenye mialiko au kwenye mitandaoni?
Mialiko ifuatiwe na mtandaoni. Mialiko ifuatiwe na mtandaoni.
Kwamba kwa sasa uko very busy, unapata mialiko ndani ya nchi au hata nje ya nchi pia?
Hapana, sijatoka nje. Siku nilitoka nje ni mwaka uliopita wakati nilikuja Tanzania hapo.
Okay, labda gharama zako ziko juu sana.
Hapana. Mimi ni vile unanialika vile roho inakupeleka. Ukisema Unipe kasuni kila roho inakupeleka inakubali. Siwezi kuwa eti mimi nataka unilipe hivi halafu nikuje Tanzania, ama nataka unilipe hivi nikuje fulani. Hapana, kwa sababu hii tunahubiri ni Injili. Ni watu wanakubariki.
Okay.
Mtu akikwambia niko na kidogo unaenda. Siwezi kupinga eti mimi nipatie pesa fulani, hapana.
Anayekushuti huwa anapata shida kiasi gani kwa sababu unakimbia kimbia, mtumishi wa Mungu?
Ai. Mwenye ananishuti siku moja hawezi rudia. Anasema anachoka, hataki, kwa sababu ile pia ananifuatia ama ile spidi anakimbia, unapata yeye amechoka.
Wewe bado unazidi kukimbia.
Wa kwanza alitoroka hakurudia. Wa pili the same. Wa tatu alivumilia mwezi mmoja. Mwezi mwingine akasema hapana, hii kukimbia ni too much bwana. Haya, wa nne alienda kukimbia akaanguka chini. Karibu avunjike.
Karibu avunjike ni mguu, mkono.
Sasa ikabidi nitafute simu yangu sasa nianze kujishuti. Nipea mtu ani sasa mmoja alikimbia karibu avunjike, akakataa, akasema hawezi kunishuti tena. Sasa mwenye ananisikia ni Mkalenjin, eneo ya Rift Valley. Sasa ndio tumemaliza mwezi na yeye. Kwa sababu nimepunguza speed kidogo, lakini nikianza speed I think na yeye atahepa.
Atahepa. Maana yake wamekimbia wangapi, mtumishi wa Mungu?
Wamekimbia sita.
Sita.
Huyu ni wa saba.
Wa saba. Na ulisema pia hapo, umesema kwamba ulikuwa unaanza kujishoot kwa simu. Wimbo gani ulikuwa umejishoot kwa simu unakimbia?
Wimbo ile Napanda Ng'ombe.
Ah, ulitumia simu.
Ile nilitumia simu. I think ni hiyo peke yake tu.
Gharama zake zikoje? Ni gharama kubwa sana kutengeneza wimbo wako. Madirector hawasemi kwa sababu unawatesa kwa kukimbia?
Hapana. Wakati naota nyimbo usiku, kesho ni ile wanapiga piga wakikatakata. Sasa maisha ni namna hiyo, namna hiyo, pole pole, pole pole, pole pole. Lakini nikurudishe nyuma kidogo. Kuna mahali nilistage mpaka nikaingia ndani ya choo ya shule.
Ili bahati mbaya au ilikuwaje?
Nilikuwa narola roli, sikukuwa najua kama hiyo uwanja iko na shimo mbele. Ilimea nyasi, sasa nafikiri hiyo ni uwanja wa shule. Alafu saa ile napingirika hivi, ngapata nimeingia
Kwenye choo cha shule.
Lakini ilikuwa inaanguka, nyasi imefunika hapo juu.
Oh, pole sana.
Haya. Na ingine challenge kubwa nilipitia ni wakati nilienda kustage kwa stage ya crusade. Kumbe mahali waliweka hapa juu kuna shimo chini. Kuruka juu, nikapasua ile stage. Ikaanguka kuelekea chini. Sasa saa ile ilianguka kwa chini, kumbe chini kuna shimo, nikaenda chini kabisa. Hiyo ndio shida nilipitia.
Hamna ajali nyingine ambayo ushaipata, labda hata kuumia mkono au mguu wakati unacheza?
Hapana, hapana, hapana.
Maana yake umedondokea kwenye choo cha wanafunzi pamoja na hilo nani, na hiyo kwenye crusade hiyo.
Na hiyo crusade ya simu.
Okay, nimeona pia moja Samba de Magembe pia anakuiga wewe au umeanza pamoja? Na nimeona pia ana style kama kwako pia, kuna wimbo umefanya collab pamoja.
Ameanza kuniiga. Ni ile nilimuita kuja, kuja nikuonyeshe, sasa wacha, kuja nikuonyeshe vile gari inaendeshwa. Unajua, ukiona mtoto anataka kujifunza driving school, kama uko na free gari unakuja, kuja nikufundishe. Sasa nilimuita nimfundishe hii kazi ya kugaragara kwa matope kiuniform. Kimpango pole pole yani tu. Ili watu wasiseme eti Embarambamba hataki watu wengine wakimuiga, hapendi wasanii wengine, ndio maana nikafanya nikamuita. Na yeye Hapa aanze kung'ang'ana maisha mzuri, aanze kupanga nyimbo zake mzuri, atapata matunda mbele.
Mtumishi wa Mungu wa Embarambamba, sasa nataka nijue kitu gani ambacho nataka labda uboreshe zaidi, kwamba tutegemee kukimbia zaidi kuliko kwa sasa, au tutegemee utaanza kupunguza kulingana na madirector kama sita wamekukataa, wamekimbia kama pamoja kwamba unawalipa pesa. Nini unataka ubadilishe?
Siwezi kubadilisha hii kitu kwa sababu ni Mungu aliniita. Unaona? Tuseme kama Rose Muhando wa hapo kwenu alikuja akitingisa kichwa na miguu. Haya, tukuje kama kuna mwingine, huyu alikuwa ako kiwete, ana dansi ya kigaragara lakini ana mikono. Na mimi vile nimekuja na matope na kugaragara ndani na sarakasi nyingi. Hiyo ni system yangu sasa.
System yako?
Style mpya ya hii ulimwengu yote. Sasa lazima ni maintain hapo.
Issue sasa inakuwaje madirector? Huoni kwamba mwisho wa siku utakosa kabisa kushuti?
Hapana, siwezi kosa kwa sababu watu wale wanakuja kunishuti ni wanono. Sasa hata kukimbia ni kama kuwapeleka kwa gym. Unajua mtu mnono hawezi kukimbia kupata ile mbio unatoka. Hao wananivumilia kidogo kidogo, ni kama wako size kama mimi kabisa, sio wanono. Kitu ya maana sana nataka niambie mashabiki wa ulimwengu wote na upande wa Tanzania, wakitaka kusupport Embarambamba, please wanaenda kwa YouTube channel inaandikwa Chris Embarambamba, andike jina Chris Embarambamba ama andike Embarambamba, atapata nyimbo zangu hapo. Nimepigwa picha mimi peke yangu hapo kwa profile, a subscribe na a watch.
Okay, sawa.
I think hiyo ndio kitu peke yake watainua msanii, watainua talent ya Tanzania ama ya Kenya ama upande yoyote.
Okay, sawa. Lakini pia Embarambamba, kitu kingine cha msingi pia watu wataka tujue Embarambamba ameoa na familia, itakuwa ni vizuri pia.
Niko na familia na watoto watano.
Oh, watoto watano.
Hii ya kubeti. Si unaelewa hii mchezo ya kubeti. Ya kufanya betting. Kufanya kazi hiyo wanafurahi. Kwa sababu ndio wanasoma, ndiye nawalipia school fees, ndiye nawaletea chakula kwa meza.
Okay, hata mke wako pia anakusupport?
Yeye ndiye anasafisha hiyo nguo na garagara kwa matope.
Kwa sababu ataenda kuifua tena.
Hapo ndiye anakula.
Okay, nimependa sana kama unapata support kutoka kwako kwa mke wako na familia yako ni vizuri pia. Kwa wachungaji hakuna hata mchungaji mmoja ambaye ashakwambia kwamba bana, hii mfumo hebu badilisha bana?
Ni wengi papa, ni wengi wameniambia, wengi zaidi. Unajua ni wengi mpaka wengine wakakuwa na chuki wakaanza kuiba nyimbo zangu kutoka kwa YouTube. Nyimbo kama 20 nikaanza mpya tena. Nikaanza fresh. Wengi walikataa hata hapa Kenya serikali. Yule minister anasimamia films karibu anifunga aniambie nisifanye hiyo vitu tena, lakini nikasimama kwa mtandao ngasema kuliko kunisimamisha ni support kama mimi msanii wa gospel na muniinue, hiyo ndio kuinua talent.
Sababu gani ambazo ulitaka usimamishwe?
Nilifanya vitu unaona hii ya kugaragara, kusika hema, kuruka juu ya miti, kupanda ng'ombe, kupanda miti, kupanda punda. Hiyo ndio alisema niko karibu kuruka mipaka.
Okay.
Nikaambia serikali ni support kuliko kunichukia.
Mwisho wa siku ukatetea ukafanikiwa?
Hapana, nilijitetea lakini sijapata support kutoka kwa serikali.
Kwa
Ndio maana unaona ile nyimbo ngalilia president wangu na deputy wangu.
Wa support talent, wa support msanii.
Unahisi nini ambacho serikali inataka kuzuia? Huenda wanaona kama labda mziki wa gospel unaufanyia comedy zaidi, au nini ambacho unahisi kipo ndani yake?
Wanasema naifanyia comedy kupita kiasi. Na nguvu nyingi. Unaona sasa ile umeona ingine ile ni naruka kwa barabara, ni kiroli kwa barabara magari kipita.
Yes.
Ile nasema mtoto wa Daudi, mwana wa Mungu nionee huruma.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa hivi hatima yako hauelewi, lakini bado unaendelea tu kwamba huenda nikazuia au vipi? Mpaka sasa hujajua.
Unajua nilizuiwa, unaona hii masherehe kubwa kubwa ya kusherehekea na serikali. Niliitwa hapo niende entertainment, lakini nikazuiwa kwa president nisiende huko. Walisema niende kutumbuiza serikali ya Kenya kwa nyimbo za kutukuza Mungu, lakini wengine wakasema iko na sarakasi nyingi, drama nyingi. Serikali ya Kenya haiwezi taka sarakasi nyingi kwa sherehe ya serikali. Nilitolewa kwa wale watu wana entertain serikali.
Nakwambia kwamba kwa namna unavyofanya utakiwi.
Nimepigwa lakini saa hii wameacha kunipiga mawe kwa sababu ya sasa ndio sasa wameanza kugundua my talent ni nini. Yaani talent yangu kwa nini naifanyia hivyo?
Okay.
Kabisa.
Video yako ipi ambayo umetumia gharama kubwa kuishoot, imecost kiasi gani kwa hela ya Kikenya?
Ya hela ya Kenya 150,000.
150,000 kwa video moja?
Ile ilikuwa inasema Jesus is the final.
Jesus is the final.
Hiyo ndio wimbo nilitumia gharama kubwa.
Okay, tunajua muziki umebadilika sana. Sio kama mwanzo tunatumia DVD, ndio maana hata una nyimbo 15 una album. Una mpango wa kuzindua album yako?
Lakini sio hivi karibuni. Nitaweza kuzindua karibu mwezi wa Disemba.
Mwezi wa Disemba.
Kwa sababu niko na crusade hapo. Hapo mwezi mwingine ikikuja niko na crusade Tanzania. Kama wiki moja hivi niko na crusade hapa Kenya. Hii mwezi mwingine karibu wiki moja. Kwa hivyo masherehe ni nyingi, sherehe ni nyingi, lazima niongoje mpaka ipunguze kidogo alafu nifanye album launch.
Umetisha. Album inaitwaje au bado hatujajua jina la album?
Yenye inakuja.
Yenye ambayo inakuja kuzinduliwa sasa.
Yenye inakuja nasema nimeamua kutembea kila mahali.
Okay, so Sole Embarambamba.
kutangaza jina lako.
Kwani nimekuuliza hapo na album nasema una nyimbo 15. Maana yake tayari kwenye hizo nyimbo 15 kuna album au kuna album?
Saa hii naelekea album ya tatu.
Album ya kwanza inaitwaje?
Inasema nimesikia nimeokoka. Nimesikia nimeokoka.
Ambayo iliachia mwaka gani?
Niliachilia 2018.
Ehe, ya album ya pili?
Inasema Yesu ananipa hamu.
Yesu anakupa hamu. Na album ya tatu ndo ambayo tunaisubiria sasa.
Oh, ayo, album ya pili. Album ya pili ni hii inasema I was confused. I was confused.
Okay, I was confused.
Yaani kwa kitambo.
Okay.
Yako Yesu.
Na ambayo ulitoa mwaka gani?
Nilitoa mwaka huu, nini mwaka wa 2020.
2020, sawa. Mafanikio yapo ambayo unaweza ukasimama ukajivunia Chris Embarambamba umeyapata kupitia gospel yako ya kidrama zaidi ndani ya miaka hiyo mitatu, naweza kusema 2018, 19, 20, miaka kama mitatu minne hivi inaelekea.
Mimi kitu najivunia number 1 ni ile kuwa na entertainment yenye kila mtu akiniona anatoseka. Entertainment. Yenye mtu akiniona ama akifika hapo Tanzania kila mtu anatoseka anasema siwezi kurudia hii entertainment, niende nyumbani bwana. Haya, naambia wa Tanzania kwanza. Naambia wa Tanzania endelea kubarikiwa na watoto wenu. Na Mungu ataweza kuwainua kesho ama kesho kutwa ataweza kukufanya ukuwe somebody tomorrow. Na kitu ya maana waniongojee Tanzania na kucha na kivumbi ya juu zaidi.
I think hii pastor wakiarrange mwezi ingine, nitafika Tanzania. Waendelea kukaa kwa my YouTube channel, waendelea kutazama, nitatangaza siku ambayo naingia Tanzania. Kwa hivyo waendelea kutazama my YouTube channel chini ya Chris Embarambamba, wakiongojea Tanzania. Wote ulimwengu wote nawaambia wale wanasikiza hii radio, nawaambia God will make you somebody tomorrow. Muendelee kubarikiwa na watoto wenu, penda mwenzako vile unataka upendwe.
Okay, asante sana Chris Embarambamba, msikilizaji wa Dunia FM Radio. Huyu anaitwa Chris Embarambamba, pia moja mahojiano bora kabisa nimeweza kubahatika kufanya naye, mwimbaji ambaye kwa sasa ana trend kwa namna ambavyo anacheza kwenye matope, anajirusha. Umesikia ameeleza mengi namna ambavyo pia ameweza kupata ajali mbili kwa ajili ya kwenye alitaka kutumia kwenye shimo la chooni, lakini pia nyingine kwenye crusade aliweza jukwaa lilidondoka. Lakini pia mafanikio yake pia ameeleza vile ambavyo watu wanaguswa naye, ndio kitu anachojivunia zaidi mtumishi wa Mungu Chris Embarambamba, ambaye pia nimefurahi namna ambavyo amenipa nafasi ya kuweza kufanya naye mahojiano, ingawa nimechukua muda mrefu kweli kweli kupata, lakini mwisho wa siku nimefanikiwa. Kwa hiyo asante sana Embarambamba.
Wow, wow. God bless you.
Asante sana. Pia mahojiano unaweza kaingia YouTube, pia unaweza kupata baadaye, itakuwa ni vizuri sana ukampata Embarambamba. Mahojiano ambayo tumeyafanya pia utaweza kuyasikia kupitia channel yangu ya Manyanya Zakaria.
Yeah.
Itakuwa vizuri pia ukiingia YouTube ukaandika Manyanya Zakaria unaweza kupata mahojiano haya.